السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل لعظمته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته، ولا هدى إلا في الاستهداء بنوره، ولا حياة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في قربه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستسن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأحبة، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia siku ya leo, Alhamisi hii ya leo ambayo ni lailatu Aljumaa, ikiwa kulingana na aqwal za ulama pamoja na ikhtilaf ambayo imo ndani kuwa usiku huu ni lailatul Isra wal Mi'raj. Tumejumuika kwamba tuzungumze kuhusu umuhimu wa safari hii ambayo imethibitishwa na Qur'ani na ni moja katika mambo makubwa aliyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadathu al-Isra wal Mi'raj ghaniyun bil asrari wal maani wal ibar dhatu silati bil iman. Tukio hili la Isra na Mi'raj, safari hii ni safari ambayo tunapoeleza kwa kadri ya uchache wa fahamu na maarifa kidogo ambayo tulio nayo, ni safari iliyo na siri nyingi sana. Safari hii kumejaa ndani yake mambo ambayo ni matukufu, ina maana kubwa hii safari, na kuna mazingatio mengi ndani ya kisa cha Isra na Mi'raj, mambo ambayo yanafungamana na imani ya kila mmoja wetu, yanafungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal inna al-Isra wal Mi'raj mu'jizatun 'azima dallat ala anna al-Islam huwa kalimatu Allah al-akhirati ila khalqihi. La nyongeza ni kwamba Isra na Mi'raj ni muujiza mkubwa ambao muujiza huu unajulisha waziwazi kwamba dini ya Uislamu ndiyo neno la Allah la mwisho ambalo limebaki ulimwenguni kwa viumbe wake. Inna ad-dina 'inda Allahi huwa al-Islam. Kwa hivyo tunaposoma safari ya Isra na Mi'raj tutaona wazi mambo yanajitokeza wazi kwamba Uislamu huwa dinu al-khalid, ndiyo dini ya haki iliyobaki mpaka kiyama, ila qiyam saa. Kisa hiki ni kisa kirefu na kina mambo mengi ambayo tukisema tuyazungumze kwa Urefu na upana tutakaa masaa mengi, lakini nitajaribu kugusia yale ambayo yatakuwa na faida tutayafahamu na ni muhimu kuyajua katika kisa hiki, ili tuipate hii safari vizuri. Mahali ambapo tutaanzia kisa chetu, tunarudi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fil ashirati min an-nubuwa, mwaka wa 10 wa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa risala akiwa na miaka 40. Kwa hivyo umri wa miaka 50, miaka 10 katika maisha yake akiwa ni nabii. Yamutu ithnani minan nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata msiba mkubwa, ameachwa na watu wawili, watu wawili ambao hawa ulama wa sira wanasema kilahuma adadun dhakhmun wa quwwatun haila. Hawa watu wawili ni sawa na jeshi, kambi nzima ya jeshi na nguvu ambayo kubwa ya ajabu. Rajulun wa mraa, watu wawili hawa ni mwanamume na mwanamke. Man hadha ar-rajul wa man hiya hadhihi al-mar'a, mume huyu ni nani na mwanamke ni nani? Mwanamume ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyempoteza ammuhu Abu Talib, ni ami yake Abu Talib. Abu Talib alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka mzazi wake Abdul Muttalib kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasia uliotoka kwa babake. Na Abu Talib alikuwa shaqiqu abi, ni tumbo moja na mzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Alimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8. Abu Talib alimlea kwa mapenzi makubwa na ulinzi ulio wa hali ya juu sana. Ahabbahu hubban shadidan. Abu Talib alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Alikuwa mara nyingi mahali anapokaa anataka kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko karibu yake, mpaka Mtume akajaliwa alipofika umri wa miaka 25, Abu Talib amemwezesha Mama Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Huyu ndiye mke wake wa kwanza, amewezeshwa na Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikisha umri miaka 40 amepewa utume. Abu Talib akawa yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mchango wake mkubwa namna gani atautetea Uislamu. Aliwahi kukaa miaka 3 amewekewa vikwazo vya uchumi Abu Talib na watu wake na Bani Hashim, kwa sababu wao wanamuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib hilo alikumvunja moyo, wala hakurudi nyuma amsalimishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Makuraish. Makuraish walijaribu kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asitangaze da'wa ndani ya Makka. Abu Talib anamwambia idhhab wa qul ma ahbabt, nenda zungumza unalotaka, mimi nipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na wasiwasi, akijua kwamba ami yake Abu Talib yupo. Lakini ulipofika mwaka wa 10, umri wa Abu Talib umefika hatima yake, wa faraka alhaya, Abu Talib aliondoka ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika sana kwa kifo cha Abu Talib, birrughmi min adami islamihi, Pamoja na kwamba Abu Talib hakuslimu, lakini Mtume alisikitika kwa sababu hakukubali Uislamu kutamka shahada, lakina wuqufahu ma'ahu wa ta'yidahu iyyahu kana amran ajiban. Alivyojitolea Abu Talib kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyompa nguvu na kumtetea na Makuraish ilikuwa ni mambo ya ajabu. Amezidi, yani mchango wake ulikuwa mkubwa hata kushinda ambaye yuko ndani ya Uislamu. Mtume alisikitika sana. Abu Talib alimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali yake na cheo alichokuwa nacho kwa Makuraish. Ulama wa tarikhi wakanukuu maneno aliyozungumza Abu Talib kabla hajaondoka ulimwenguni. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, na apa na Allah, hawa Makuraish na nguvu zao na umoja wao hawawezi kukunyongea wewe, hakuna atakayepita karibu yako pamoja na umoja wao, maadamu mimi niko hai. Hata uwassada fi turabi dafina, pengine siku mimi nitakuwa nimezikwa. Haya maneno aliyazungumza Abu Talib. Alipokufa Abu Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasindikiza janaza mwili wa Abu Talib, wayaqulu fi ta'thirin baligh, alisikika Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno anayoyazungumza kuonyesha namna kifo cha Abu Talib kilivyogusa moyo wake, kilivyoacha jeraha na athari katika moyo wake. Mtume anamwambia, wasalta rahima ya am saastaghfiru lak, amwambia nimehakikisha umeunga kizazi ya ami yangu, maana kwamba hukunitupa, hakuna mahali nilikuwa na dhiki isipokuwa nimekuona umesimama mbele yangu, hakuna shida niliyokuwa nayo isipokuwa umesimama na mimi, hakika umeunga kizazi, na kwa kuwa hukutamka la ilaha illa Allah, lakini nitakuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli hii ilisikika mbinguni na ni kuonyesha masikitiko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah nahahu amma aradahu, Mwenyezi Mungu alimkataza Mtume maamuzi yake ya kumwombea msamaha Abu Talib. Fanazala qawluhu ta'ala, ma kana lilnabiyi walladhina amanu ma'ahu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Aya hii imo ndani ya surati Tauba. Allah anasema ma kana lilnabii, hamna ruhusa kwa mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na yeye, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha waliokufa katika shirki, walau kanu uli qurba, hata wawe ni jamaa zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuonekana wazi na wao wenyewe wamehakikisha, annahum ashabul jahim, kuwa wao ni watu wa motoni. Kwa sababu aliyekufa katika shirki amekufa hana imani na la ilaha illa Allah, moja kwa moja ni kwamba huyu ni mtu wa motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akakataa, lakini mtume alitaka kumwombea istighfar. Huu ni msiba wa kwanza katika wale watu wawili, huyu ndiye mtu wa kwanza aliyeondoka ulimwenguni. Mtu wa pili alikuwa ni mwanamke. Baada fatratin wajiza tutawaffa zawjatuhu alhabiba as-sayyidatu Khadijatu ridwanullahi alaiha. Ulama wanatuambia baada ya muda mfupi, yasemekana baada ya mwezi mmoja au hata mwezi haukukamilika, Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kwamba bado lile vumbi hajalifuta kwenye mkono wake kwa kifo cha ami yake Abu Talib. Baada ya muda mfupi anakufa Mama Khadija. Sayyida Khadija ridwanullahi alaiha alikuwa ni mwanamke mwenye tarehe kubwa, anajulikana na Makuraish, heshima yake. Mwanamke alikuwa tajiri, mwanamke ambaye nasaba yake ilikuwa nasaba kubwa. Amekufa baada ya Abu Talib. Mama Khadija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kanat akthara min zawja. Mtume alikuwa anamlinganisha si kwamba ni mke akiwa peke yake, ni zaidi ya mtu mmoja. Yani Mama Khadija yeye peke yake aweza mlinganisha na wanawake zaidi ya 10 au wanawake 100, mchango wake na alivyomuelewa Mama Khadija. Wa innaha kanat bimathabati al-um. Mama Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamlinganisha na mamake Amina. Huruma alikuwa nayo Mama Khadija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyombeba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa. Mtume alikuwa anamuona Mama Khadija ni sawa na mamake mzazi. Wa tawran bimathabati al-ukhti, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuona Mama Khadija ni kama dadake aliyezaliwa naye tumbo moja. Wa qabla dhalik rafiqatun karimatun min tariqi ad-da'wa. Pamoja na hayo yote, Mama Khadija alikuwa ni rafiki na ni mshirika mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisukuma da'wa mbele. Mama Khadija, Makuraish walipowafungia Banu Hashim miaka mitatu hawana chakula, Mama Khadija alitumia mali yake, alitumia utajiri alionao kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala fataha Makkata al-Mukarrama li Rasulillah, fataha Allahu Makkata li Rasulillah, Mwenyezi Mungu alimpa ushindi Mtume sallam, akaukomboa mji wa Makka. Siku aliyouteka mji wa Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, ansibu li khimatan inda qabri Khadija, mimi mahali nitapumzika nitengenezeni hema langu sehemu ya kaburi ya Khadija. Mahali nataka niweko nipumzike, nitengenezeni hema karibu na kaburi ya Mama Khadija. Maana yake ni nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka mzima ameona mahala pa yeye kupumzika na kufurahikia ushindi wa kukomboa mji wa Maka awe karibu na kaburi ya Khadija? Lengo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kufahamisha ulimwengu mzima anna hadhihi almar'ata allati fi hadha alqabri hiya sharikatuhu fi an-nasri, kwamba huyu mwanamke aliyelala kwenye hii kaburi ndiye aliyetoa mchango mimi nikapata nguvu ya kuukomboa mji wa Makka. Lau si Mama Khadija singelikuwa na nguvu ya kuja kuingia ndani ya Makka kuuteka mji huu wa Makka. Kwa hivyo ushindi ambao mimi naufurahikia ni ushindi wa Mama Khadija, na ndio nimekaa karibu na yeye ili nifurahi pamoja na yeye, niufurahikie ushindi wa fathi Makka nikiwa karibu na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika sana kumpoteza Mama Khadija, alihuzunika sana mpaka siku moja aliteremka Jibril alayhi salam Kumtaazia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuleta pole ambazo zinatoka mbinguni. Taazia inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Nabii Allah, assalamu yuqri'uka salam wa yaqulu laka la tahzan ala Khadija fa inna Khadijata fil janna fi qasrin min dhahab la nasab wala ta'ab. Jibril alayhi salam amebeba salamu zinatoka kwa Allah tabarak wa taala, anamwambia ya Nabii Allah, assalam yuqri'uka salam. Allah ambaye jina lake ni assalam anakusalimia na amenituma nikuletee salamu zake, anakwambia ya Muhammad la tahzan ala Khadija, usihuzunike sana juu ya mama Khadija, fa inna Khadijata fil janna, Khadija amepumzika peponi. Mkeo Khadija nimempumzisha mahala pazuri, yuko peponi. Fi qasrin min dhahab, yuko katika kasri ya dhahabu, la nasab wala taab. Pale alipo Khadija hana dhiki yoyote wala hana tabu yoyote. Kwa hivyo wewe usiwe na huzuni ya ziara juu ya mama Khadija. Hizi ni salamu zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara moja, daf'atan wahida, wadda'a a'zama nasiraini lahu. Ni msiba ulioje, vifo vya watu wawili kwa pamoja, ambao hawa wawili ndio wanaomnusuru, wanaomsaidia, ndio walinzi wake wakubwa, watetezi wake ndani ya Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka mama Khadija na Abu Talib, Makuraishi waliona uwanja uko wazi. Walikuwa wakimheshimu Abu Talib kwa sababu Abu Talib ndiye kiongozi wa Makuraishi. Hawakutaka kumpoteza Abu Talib, hawakutaka kuteta na Abu Talib, walimwekea heshima yake, wakawa wanampita kwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawamfanyii maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib hayupo, Khadija hayupo, Makuraishi taamarat alayhi, sasa wamekaa njama mikakati ya kupambana na Rasulullah, kumbana kweli kweli, kumzuia da'wa yake ndani ya Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogundua hii habari, alitafuta niende kwa nani angalau nijipumzishe. Bado moyo wake una jeraha, bado huzuni hazijaondoka. Mtume anaangalia sehemu ya kwenda, angalau atakutana na mtu aliye na huruma naye, atamzungumzia maneno ya busara, atazungumza naye na uso wa bashasha. Mtume aliangalia akaona ardhi ya Taif ndio ardhi anaweza kwenda kupumzika, na pengine atasikizwa na watu wa Taif, kwa sababu kule ana damu na watu wa Taif. Kuna kabila la Thaqif ambao ni watu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Zaid bin Haritha maula, akamwambia twende zetu Taif tukafanya da'wa Taif. Mtume alitembea mashian ala rijlai, alitembea kwa miguu yake mpaka Taif, mwendo wa zaidi ya kilomita 80 ametembea kwa mguu. Na ardhi ya Hijaz ni ardhi ya jangwa, ardhi yenye joto kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Taif, lakini alipofika Taif mambo hayakuwa yale aliyoyatarajia. Taif kulikuwa kubaya zaidi kuliko Makka. Watu wa Taif kadhabuhu wasakhiru bihi waadhawhu wasallatu alayhi sufaahum waramauhu bilhijara waasalu aqibai rasul waasalu dimaa aqibaihi sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Taif mapokezi yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimkanusha, walikataa kuamini da'wa yake. Halikutosha hilo, wakawa wanamcheza shere. La jambo lingine la tatu, Wakamfanyia maudhi kweli kweli, maneno machafu walikuwa wakimwambia. Jambo baya zaidi ambalo halifai kufanyiwa hata mgeni anayekuja kwao, waliwatoa wale vijana wahuni ndani ya Taif, wakamwambia, bana, tutoleeni huyu mtu, hatutaki kusikia kelele zake, mtoeni ndani ya Taif. Wale walipopewa ruhusa wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanampiga mawe. Mtume alikuwa anapigwa mawe na vijana wa Taif. Zaid bin Haritha anakinga mawe yanayorushwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata usibat bijarahatin fi ra'sihi. Zaid akajeruhiwa kichwa chake na mawe yanayorushwa, anakinga yale mawe yasimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haikusaidia. Mtume alijeruhiwa na mawe yale, akawa damu zinamiminika kwenye nyayo zake, anavuja damu paa kwenye visigino vyake. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimkumbuka ami yake Abu Talib, alimkumbuka Sayyida Khadija kwamba walipokuwa hawa wako hai sijawahi kukutana na mambo haya. Abu Talib alipokuwa hai, wacha kurushiwa mawe, nilikuwa siwezi kutukanwa na Makuraish. Akakumbuka kwamba kuwapoteza watu wawili hawa nimepoteza nguvu kubwa sana. Yakarudi, yani huzuni zikarudi tena upya za mama Khadija na Abu Talib, na huku anahisi maumivu nyayoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda chini ya kivuli cha mti akapumzika pale, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa kazi hii ngumu anayokutana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ilaika ashku dhu'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas. Ya Allah, nashtakia kwako, mimi ni dhaifu, niko peke yangu, sina nguvu, watu wananidharau kwa sababu niko peke yangu. Ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin. Anamwambia Allah, hakuna mwenye huruma zaidi yako, wewe ndiye Mola wa wanyonge. Anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu. Ila man takiluni, ya Allah, unanielekeza wapi? Niliona Taif ni sehemu nzuri, nimekuja Taif mambo yamekuwa haya, nimepigwa mawe mpaka damu, nyayo zangu zimeloa damu. Ila baidin yatajahamuni au ila aduwin malaktahu amri. Ya Rab, unanipeleka mbali kwa mtu ambaye hana huruma na mimi, atanisukuma zaidi kwenye dhiki, kuubana moyo wangu hauna furaha, au nguvu umempa adui ambaye yeye ndiye atakaye nimaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza maneno mengi sana. Katika jumla ya maneno aliyosema, anamwambia Mwenyezi Mungu, in lam yakul bika alayya ghadab fala ubali. Ya Rab, ikiwa wewe huna hasira na mimi, uko radhi na mimi, haya yote ambayo mimi nakutana nayo sina tabu yoyote, wala sioni kwamba ni dhiki. Ikiwa wewe waridhika kwamba kazi yako unaifanya vizuri. Mtume aliomba dua yake mpaka mwisho akamwambia, Rab, mimi ninaloogopa usinimiminie hasira zako, usiniadhibu mimi, najikinga kwako na nuru ya uso wako iliyoangaza katika ulimwengu, nuru ambayo ndiyo imesuluhisha dunia hii, watu wakawa wataishi na raha katika dunia hii. Ya Rab, la haula wala quwwata illa bika, mimi sina maarifa ya ziada, sina nguvu ila ni kutoka kwako. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiomba Taif akiwa chini ya kivuli cha mti, nyayo zake zimeloa damu. Zaid bin Haritha ana majeraha kichwani mwake kwa sababu ya da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala ameisikia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtuma Jibril alayhi salam.
Akamwambia nenda kwa Muhammad msikize anasema nini. Jibril alipokuja akamwambia Allahu arsalani ilaik, Mwenyezi Mungu amenituma kwako, sema unalotaka. Ukiniamrisha ni wasage sage watu wa Taif na majabali mawili haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kurudi Makka. Zaid anamuuliza, ya Rasulullah, ataudu ila Makka, warudi tena Makka? Akamwambia naam, inna Allaha nasiru nabiyahu. Zaid, Mwenyezi Mungu atamnusuru mtume wake, Allah yupo, turudi Makka. Mtume alipofika Makka, Makuraish walimzuia asiingie Makka. Mtume anasikia maumivu kwa mji wake aliozaliwa, alioishi pale, amemzika ami yake Abu Talib na mkewe Khadija, anaambiwa huwezi ingia Makka. Akatokea kafiri mmoja Mut'im bin Adi akasimama kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili lilimpa huzuni sana kwamba mimi anayenisaidia ni kafir Mut'im bin Adi. Aliingia Makka na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia aya akamwambia, wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Muhammad, usiwe na huzuni sana na hawa Makuraish, wasikupe kero, usiwe na dhiki moyo wako na maudhi wanaokufanyia na vitimbi wanavyovifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya habibi, in dhaqat alayka al-ardu bima rahabat, ikiwa waiona dunia imekuwa ndogo kwako, ardhi imekuwa